Habari ya siku ya leo tena, my name is Chavala, ninakukaribisha tena katika kipindi chetu cha muziki cha siku hii ya leo. Na siku ya leo nitaenda kukufundisha tonic solfa katika ufunguo wa C kwa maana ya do re mi fa sol la ti do, do re mi fa sol la ti do katika ufunguo wa C. Ili kusudi tonic solfa ziweze kukamilika, tunasema kwamba lazima uweze kupiga noti zote nane, kwa maana noti saba, halafu ile ya nane ni ile ya moja ambayo ni ya juu yake, au kwa lugha nyingine tunaita octave. Sasa unapopiga do re mi fa sol la ti do katika ufunguo wa C, unafuatisha zile chord, zile tonic chords ambazo zinapatikana kwenye scale ya do re mi fa sol la ti do, ambazo namba moja inakuwaga ni C major. Nitazichambua vizuri. Namba moja ni C major, namba mbili inakuja ni D minor, namba tatu ni E minor, E minor ambayo ni hii hapa. Alafu namba nne inakuja F major ambayo unaweza kupiga F6 9, F major sawa. Alafu namba tano ni G major ambayo pia unaweza ukaipiga G6 9 au unaweza ukaipiga G11. Alafu unakuja namba sita. Namba sita hii hapa inakuwa ni A minor ambayo ni hii hapa A minor. Alafu namba saba inakuwa ni B diminished, inakuwa ni B diminished ambayo ni hii hapa, ambayo ni hii hapa, ambayo ndio hii hapa, ambayo ndio hii hapa kimsingi. This is B diminished ambayo kimsingi ni hii hapa, ambayo ni hii hapa. Nitakufundisha hizi kodi zote, sio na wasiwasi. Hapa nafanya tu natambulisha tu somo langu, ambayo ni hii hapa, ambayo ni hii hapa. Okay, sasa hii hapa diminished chord ni namba saba yenyewe. Baada ya hapo sasa unakuja namba nane. Namba nane ndio hii kodi tuliyoianzia, ndio hii hapa. Ambayo ni C major. Kwa maana yake tunayo moja, tunayo mbili, then tunayo tatu, then tunayo nne, then tunayo tano, then tunayo sita, then tunayo saba, then tunayo nane au namba moja ya juu. Sawa, hizi ndizo tonic solfa kwa maana ya do re mi fa sol la ti do katika mfumo wa kodi. Sasa nataka nikuchambulie kwanza, nieleze matumizi ya hizi, alafu nianze kuchambua kodi moja moja. Matumizi yake ni kwamba zinatumika kupiga nyimbo mbalimbali katika progression ambazo zinatakiwa. Kwa mfano unaweza kupiga tunaanza moja. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Unaweza ukazipiga kwenye nyimbo mbalimbali. Nyimbo mbalimbali of course tunazitumia hizi tonic solfa. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu kila tonic solfa kwa sababu ina mchango mkubwa sana katika upigaji wa kona mbalimbali za wimbo. Kuna wale wapigaji ambao wanajua kushika shape tu za kodi fulani, lakini hawajui namna ya kuweza kucheza na tonic solfa. Wana hasara moja ya kutokuweza kupiga kona zote za nyimbo. Kwa hiyo ni muhimu ukazifahamu tonic solfa zote kwa maana ya do re mi fa sol la ti do katika mfumo wa kodi, kwa sababu itakusaidia kuweza kuzunguka na mwimbaji katika kona zote za nyimbo ambazo anazifanya. Sasa tuanze kuchambua namba moja ni kodi gani na inashikwaje mpaka namba saba tumalize zote. Tunaanza namba moja hii hapa. Hii hapa. Hii inaitwa C major chord. Wote tunajua, nimeshaiongea karibu mara tatu mara nne kwenye video zangu za nyuma, ukipita utakutana nazo, nimezungumzia namna ya kuweza kupiga ufunguo wa C. Sasa C major chord yenyewe inaundwa kwa jumla ya noti au kodi nane. Amini kodi saba na ya nane ndio ile ya moja ambayo ni ya juu yake. Sasa kodi ya kwanza inaitwa C major ambayo ni hii. Hii ni namba moja, C major chord, this one. Hapa. Kidole chako namba moja kinashika uzi wa pili kwenye chumba cha kwanza. Kidole namba mbili kinashika uzi huu. Huu ni uzi wa ngapi hapa? Uzi wa nne kutoka chini na ni chumba cha pili, na kidole namba tatu kinakamata pale. Kinakamata uzi namba tano.
Kwa hiyo inakuwa hivi. Hakikisha kwamba vidole vyako havigusi nyuzi ambazo hutakiwi kuzishika. Kwa hiyo kama unazishika hivi, maana yake unazisimamisha vizuri ili kusudi nyuzi zako zisilete shida, zisilete shida. Kwa hiyo inakuwa hiyo. Hii hapa ni C na hii hapa ni namba 1 katika tonic solfa zetu. This is number 1. Na hii namba 1 maana yake ndio hii hapa. Inaweza kashikwa hivi katika inversion ya pili yake. Maana yake hii ni C inversion ya kwanza ambayo ni hii hapa. Ni C inversion ya pili kwa maana kwamba hiki kidole kinalala kote hapa. Alafu hiki kinashika uzi namba 4 na hiki kinashika uzi namba 5. Kwa hiyo inakuwa hivi. Ikiwa kama barcode. Natamani tuwe tunaenda kabisa na barcode tuzimalize kwa sababu ndiko ambako tunaenda. Huwezi kukwepa barcode kama unataka kuwa mpigaji wa solo na rhythm nzuri kwa nyimbo zote bila kutumia capo au bila kutranspose. Kwa hiyo this is C. Kwa hiyo hii C ni version ya kwanza kwa maana ya root, kwa maana ya mzizi ambayo ni open chord. Baada ya hapo unakuja kupiga inversion ya pili hii hapa, na baadaye hii hapa inversion ya tatu ambayo unaikamata kwa shape ya F, inakuwa hivi. Inakuwa hivi. Sasa hichi kidole kimelala kutoka juu mpaka chini, halafu kidole namba 2 kimekamata uzi wa tatu hapa, chumba namba 3, uzi wa tatu hapa. Halafu hivi vingine sasa vimekamata hiki namba 3 kimekamata uzi wa 5 pale juu, na hiki kimekamata uzi wa 4 pale chini, kwenye chini ya hichi namba 3. Kwa hiyo kodi yako inakuwa hivyo. Yes. Kwa hiyo sasa hii ni C inversion ya kwanza, na hii ni C inversion ya pili, na hii ni C inversion ya tatu. Hizi hapa sasa ndio C zako ambazo utakuwa unatembea nazo, eh? Hii ni namba 1. Kumbuka kama anatembea namba 1 katika inversion tofauti tofauti. This is 1, this is 1. Oh. Okay, sawa. That was 1. Then twende namba 2. Sasa namba 2 katika ufunguo wa C huwa inawakilishwa na D minor chord ambayo ni hii hapa. Okay, D minor chord kimsingi ni hii ndio root yake. Kidole namba 1 kinakamata uzi wa kwanza chumba cha kwanza, kidole namba 2 kinakamata uzi namba 3 chumba cha pili, na kidole namba 3 kinakamata uzi namba 2 chumba cha tatu. Kwa hiyo kodi inakuwa hivi. Hii ni namba 2 katika ufunguo wa C na inaitwa D minor. Sasa hii D minor unaweza ukaipiga katika inversion tofauti tofauti, au kwa lugha nyingine unaweza ukaigeuza geuza, ukaweka kichwa chini miguu juu, kichwa chini miguu juu, lengo tu uweze kupata chord ambazo zinakuwa accompanied na hii D minor. Sasa unaweza ukaipiga hivyo au ukaipiga hivi hivi. Maana yake nimechukua kidole changu namba 2 nimekamata uzi wa tatu, kidole namba tatu, namba 1 nimekamata uzi wa tatu chumba cha pili, kidole namba 2 nimekamata uzi wa 4 chumba cha tatu, na kidole namba 3 nimekamata uzi wa pili chumba cha tatu. Kwa hiyo inakuwa hivi. Hii bado ni D minor pia. Na wengine wanashika na nyuzi kubwa hii, unashika hapa mwishoni hapa, alafu kidole chako namba 1 unakamata pale, namba 2 unakamata namba 2 unakamata uzi huu, namba 2 unakamata hapa chumba namba 3 hapa, na namba 3, kidole namba 3 unakamata chumba namba 3 pale, alafu na hiki unashika pale kwenye uzi namba 2. Kwa hiyo inakuwa hivi hapa, maana yake unataka kuifanya iwe na ladha. This is 2. Hii yote ni namba 2, namba 2 hiyo ni minor chord, D minor hii. Haya, namba 3 sasa. Namba 3 mara zote waga inakuwa ni E minor. Sasa hii hapa ndio E minor. This is number 3. It's E minor. E minor chord ni kodi maarufu afu ni rahisi sana. Kidole chako namba 2 kinakamata uzi wa 5 chumba cha pili, na kidole hiki namba ngapi? Namba 3 hiki kinakamata uzi namba 4 kwenye chumba kile cha pili, kwenye fret namba 2. This is E minor. Hii hapa ndio tatu yako ambayo ukitaka kupiga katika mfumo wa haya makodi ninayoyapiga mimi, maana yake this was 2, number 3 inakuwa pale. Hii hapa inakuwa vile. Kwa hiyo ni kama shape tu ya 2, Ila unasogeza tu pap, wewe inakuwa unasogeza, unaruka tu hiki kidole kinaruka chumba kimoja, unaenda kuanguka pale kwenye E minor ambayo iko katika mfumo wa hili bar chord likubwa likubwa hili. Unakuwa unaikamata kwa staili hii. Zina ladha sana. Ukishika moja, ukishika 1, then ukishika 2, kwa mfumo ukishika 3, umeona inaleta ladha sana. Then unaenda namba 4. Sasa namba 4 katika ufunguo wa C huwaga inakuwa ni F major. F major ni hii hapa, ikiwa triad, kwa maana ikiwa ni noti tatu ukizipiga kwa pamoja inakuwa hivi. Lakini sasa sisi nataka tuifanye iwe kodi nzito nzito, naipiga hivi. This one ni kitu kile kile kimoja, yani kitu kile kile. Maana yake hapa nimechanganya tu uzi wa 6 na wa 5 pia ili zilete ladha zaidi. Kwa hiyo unakuwa umeshika hivi. Kidole changu hiki kimelala mpaka chini, hiki kimeshika uzi wa 3, hiki kimeshika uzi wa 5 na hiki kimeshika uzi wa 4. Kwa hiyo unapiga hivyo. Hii hapa ni F major yako. Sasa hii hapa ni namba 5, namba 4, namba 4. Namba 5 huwa inakuwa ni G major. Kwenye ufunguo wa C namba 5 huwa inakuwa ni G major ambayo ni hii hapa. Maana yake hii F unaisogeza tu mbele pu, au unaweza ukapiga hivi katika mfumo wa open chords, ukaipiga hivi. Kwa hiyo kidole chako namba 1 kikakamata uzi wa 5, chumba cha pili, kidole chako namba 2 kikakamata uzi wa 6, chumba cha 3, alafu kidole chako namba 3 kikakamata uzi wa kwanza kwenye kile chumba namba 3. Kwa hiyo ikawa hivi. Ikawa kama open chords ambayo ndio hii. Hii hapa ni namba 5 kwenye ufunguo wa C. Sawa kabisa. Okay, namba 6 inakuwaga ni A minor. Sasa A minor ni hii huku. Hii hapa ni A major, hii hapa hii. Hii hapa ni A major kwa maana ya hapa, hapa na hapa. A minor noti yako ya 3 hii hapa unaiflat, hii hapa ya 3 unaiflat, kwa unarudisha nyuma hapa. Kwa hiyo kodi inakuwa hivi. Inakuwa namna hii. Noti ya kwanza, ya pili, ya tatu hii unaiflat hapa. Ilitakiwa iwe hivi, lakini hii unaiflat inaleta. Kwa hiyo inakuwa kwanza, pili, tatu flat. 1 2 then flat, 1 3 then flat 5. I mean sorry, ni unachukua noti ya kwanza, noti ya tatu, noti ya tano. Sasa ile noti ya tano, noti ya tatu ndio unayo flat. Flat 3. This one is called A minor, ambayo ni hii, ambayo ni hii, ambayo ni hii. This is A minor ambayo ni hii. Unaweza kashikwa hivi. Bado ni A minor, unaweza kaishika hivyo au unaweza kaishika hivi. Unaweza kaishika hivi pia, bado ni A minor, unaweza kaishika hivi. Bado ni A minor pia, unaweza kikamata hivi, pia ni A minor. Kwa hiyo ni A minor. Okay, baada ya hapo unaenda noti namba 7 sasa. Tuko 7. 7 huwaga inakuwa ni diminished chord ambayo ni hii hapa. Hii hapa diminished chord. Ukitaka kuipiga katika open chord, maana yake kidole chako namba 1 kinakamata uzi wa kwanza na hiki kidole namba 3 kinakamata uzi wa 5 kwenye fret namba 2. Hii ni diminished chord ambayo ni version yake ni hizi. Unaweza ukapigia pale ikawa ni diminished namba 7 yako. Kwa kidole namba 1 kinakamata uzi namba 4 fret ya 3 hii. Kidole namba 2 kinakamata uzi wa 3 kwenye fret hii inayofuata, na hapo unakamata uzi namba 5 kwenye fret ya mbele zaidi. Hii hapa. Hii bado ni diminished chord, na unaweza ukaenda mbali zaidi ukaipiga hivi. Okay. Hii hapa bado ni diminished chord. Wow. Hiki kikalala kabisa. Alafu kidole chako namba 2 kikakamata uzi namba 2 pale chumba namba 2, I mean uzi namba 2 pale. Hii kikakamata uzi wa 6, alafu hiki kikakamata uzi namba 3. Ikawa hivi. Bado ukawa umetengeneza diminished chord ambayo ni namba 7 yako. Lakini kama hiyo toshi, unaweza ukaenda mbali zaidi ukapiga hivi. Hii ni namba 7 pia. Kidole chako namba 1 kikakamata uzi wa 3, namba 2 kikakamata uzi wa 5, na namba 3 kikakamata uzi wa 4 pale, ukapiga namna hiyo. Bado ni diminished chord namba 7 hiyo. Unaweza ukaenda mbali zaidi ukapiga hivi. Ukaenda hivyo ukatengeneza kama V shape lakini kwa nyuzi za bass. Kwa kidole namba 1 kikamata uzi wa 5, kidole namba 2 kikamata uzi wa 4 na cha tatu kikamata uzi namba 6, alafu hiki namba 4 kikamata uzi namba 3 pale. Hii hapa. Kwa ni diminished chord eh?
Chord. Then baada ya hapo unamaliza sasa na namba 7 ambayo ni hii. I mean namba 8 ambayo ni hii. Kwa maana ni C ya juu yake pia. It's very possible. Na hapa sasa maana yake tuna assume ni hii. Kwa maana yake mfululizo wako unakuwa sasa ni this is 1, this is 2, this is 3, this is 4, this is 5, this is 6, this is 7, and this is 1. Wow. Kwa inakuwa ni do, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Welcome, my name is Ezekia Chavala, nakukaribisha katika mafunzo yangu ya muziki ninayotoa online kupitia Google Meet. Tafadhali sana, tunafanya mafunzo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Unakaribishwa sana, unaweza kujiunga na darasa langu ili uweze kujifunza muziki. Unaweza kupiga gitaa, ni wewe tu hujafanya maamuzi ya kuamua ku take action na kuanza kujifunza, but you can do guitar. Lakini pia tunafundisha kupitia YouTube channel ya Chavala Music Academy au Soko Ezekia Chavala. Ukienda YouTube utanikuta kule pia ninafundisha muziki. Lakini pia napatikana TikTok, napatikana Instagram kwa jina la Ezekia Chavala. Tafadhali sana unaweza kunifollow katika channel zangu ili uweze kuendelea kupata mafundisho haya ya muziki. Nikutakie siku njema na God bless you. Namba zangu za simu ni 0621 029 725.